Karibu sana mtazamaji kuendelea kupata habari za kijamii, burudani na michezo. Wakati mwingine tena huu wa kugusia zile habari za kijamii. T.M.A, mamlaka inayohusika na utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania, imetahadharisha juu ya uwepo wa upepo mkali kwa muda wa siku 3 mfululizo kuanzia siku ya Jumatano tarehe 26 katika mikoa ya Lindi, Tanga, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwa vyombo vya habari, imesema kwamba upepo huo mkali utakaofikia kasi ya kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yatakayofikia mita 2.0. Taarifa hiyo imeeleza kuwa tahadhari imetolewa kwa maeneo ya ukanda wa pwani ambayo ni Lindi, Tanga, Mtwara na pwani ya Dar es Salaam, yakijumuisha pia maeneo ya visiwa vya Mafia, Unguja na Pemba. Kwa mujibu wa T.M.A, upepo huo unatabiriwa kuvuma kuanzia siku ya Jumatano tarehe 26 mpaka siku ya Ijumaa tarehe 28. Imetabiriwa kwamba upepo huo unaweza kuwa wa wastani, kiwango ambacho kinaweza kutoleta madhara au kiwango cha juu chenye athari. Taarifa hiyo pia inawalenga wale wote wanaofanya shughuli za uvuvi kuwa na tahadhari kubwa pindi wanapokuwa baharini, kwani ndipo chanzo kikuu cha upepo huo. Yes, ni taarifa fupi iliyotoka katika mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini Tanzania juu ya kuwepo kwa upepo mkali ndani ya siku 3 mfululizo, na tayari maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam umeanza kushuhudia upepo huo. E bana, tukutane tena katika video zingine zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Uendelee kuhabarika kwa kupata habari hizi za kijamii, burudani pamoja na michezo zinazoendelea kutokea hapa Manyuz TV. Nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye. Endelea kuenjoy. Chao.